Chum TV Online, usisahau kusubscribe, kushare na kulike.
Kwa jina naitwa Ali Hamadi, ni mkulima wa Bungi, maeneo ya Bungi, na ni mkulima wa kilimo mseto ambao kilimo mchanganyiko, ambao katika eneo langu hili nalima mazao ya zao la miembe ambao nina takriban ya miembe 30, lakini pia ninalima ndizi, nina wastani wa ndizi 100, ndizi 1000, lakini pia na kilimo cha mananasi, nina wastani wa minanasi 700, lakini pia nina ufugaji wa nyuki katika ile eneo langu. Shughuli za kilimo nilianza 2021, nilianza na kilimo cha tungule, lakini baadaye nikapata eneo kubwa zaidi ndipo nikalima tikiti. Baada ya hapo tikiti lilikuja likaathiriwa kutokana na haya haya mabadiliko ya tabia ya nchi. Si kipindi cha mvua, lakini ikaja mvua ikaniathiri, na ndipo baadaye nikabadili kulima kilimo cha ndizi ambacho niliamini kwamba kilimo hichi kinaweza kidogo kustahamili mabadiliko ya hali ya hewa, ijapokuwa nacho pia kinaathiriwa. Kama unaweza kuona kuna baadhi ya ndizi zimeshazaliwa lakini zinakauka na nini, lakini tofauti na mazao mengine ambayo kama mfano matikiti na mazao mengine. Hii hapa ni mmoja wa mfano wa mabadiliko na ndizi na dripu, lakini unavyoweza kuona majani yote yamekauka, lakini ndizi yangu tunakuta limebakia hili. Kuna hapa likikauka na hili inapikia hatua baadaye hii ndizi inaanguka, ijapokuwa ni changa inaanguka. Kwa hiyo inakuta ni athari kwa upande wangu. Na hii hapa ndo mfano wa ndizi, ilikuwa ni nzuri na ilizaliwa vizuri sana, aina ya ndizi ya mzuzu, lakini baada ya kupata jua kali majani yote yakakauka na hatimaye mgomba wangu ukaanguka kutokana na maji na joto kuwa kali na visima vyetu kukauka. Kwa hiyo hii ndo athari iliyoweza kunipelekea kuathirika kwa mazao yangu. Sababu ya mabadiliko ya tabia nchi pia inapelekea kuweza mazao yako kuweza kudumaa na kuweza kuzalisha bidhaa ndogo. Mfano huu mgomba wangu ulikuwa unakuja vizuri, lakini jua kuwa kali na vitu vingine imepelekea mpaka kunizalishia ndizi ndogo. Kwa kweli ndizi imezaa, lakini kwa kweli mimi ni mkulima ambaye nategemea kufanya biashara. Ndizi hii siwezi kufanya biashara kwa sababu ukiitizama kimuonekano wake ni ndogo na huwezi kumuuzia mtu kwa ndizi kama hii. Kwa hii ni hasara kwangu mimi mkulima. Hii ndio ndizi yetu ambayo tunakata katika maeneo yetu. Hizi ni ndizi aina pukusa. Ushauri wangu kwa wakulima wenzangu, dunia imebadilika na mabadiliko ya tabia ya hali ya nchi inakuwa ina change siku hadi siku. Hivyo ushauri wangu kwa wakulima wenzangu, tujaribu kupanda mazao ambayo yanastahamili mabadiliko ya tabia nchi, japokuwa yanakuwa yanaathirika, lakini yanakuwa yanaathirika kwa kiwango kidogo ukilinganisha na mazao mengine. Mfano ndizi. Mabadiliko ya tabia nchi yameniathiri katika migomba yangu, lakini licha hivyo pia naweza navuna ndizi, lakini pia watoto wanaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo nakuwa sifeli moja kwa moja, nakosa lakini sikosi kwa 100% ukizingatia na mazao mengine kama mfano matikiti, bamia na mazao yale ya muda mfupi madogo madogo ambayo tungule yanaathiriwa sana na mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo baadaye hapa hii inakuwa ndo mbolea kabisa, na hii inakata ndo inakuwa ni mbolea. Haya, hichi kama kipindi cha jua pia kinaathiri pia wanyama wadudu wetu, nyuki, kwa sababu nilipokuwa natumia maji na wao walikuwa wanakuja wanakunywa yale maji kwa ajili ya utengenezaji wa asali. Lakini saizi pamekuwa na ukame kiasi kwamba hata wao tulipojaribu kufungua baadhi ya mizinga tumekuta asali bado haijaanza kutengenezwa, kwa sababu nao wanahitaji maji katika maisha yao katika utengenezaji wa asali. Kwa hiyo ukame pia unaweza kupelekea pia uzalishaji na wadudu wengine kuathirika katika haya maisha ya viumbe, katika utengenezaji wa product zao, katika maisha yao pia kwa jumla, nao yana mfumo wao na unabadilika. Ulitakiwa pengine ndani ya miezi 6 au miezi 5 kupata asali, unaweza ukajikuta unakaa mpaka miezi 7, miezi 8 ndio unapata asali. Ni kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, jua kuwa kali, maji kukosekana, mimea kufa, na wao wanategemea vyakula vyao kupitia mimea, wanategemea vyakula vyao kupitia miti tofauti tofauti. Kwa hiyo ukame au jua kali inapelekea hata miti kufa, kutozalisha maua kwa wakati. Kwa hiyo na wao maisha yao yanaathirika kwa kiwango fulani. Kwa kawaida nyuki tunakuwa tunavuna asali ndani ya miezi 6.
Lakini toka mimi nianze kuweka hapa tayari miezi 6 imefika na nimeanza kukagua ndani ya mizinga miwili mitatu, lakini nimekuta bado asali haijaanza kutengenezwa. Miongoni mwa sababu ni hiyo jua kali na vipi na kukosa baadhi ya maji na vitu vingine. Kwa hiyo ilitakiwa sasa hivi nianze kuvuna asali, lakini kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi mpaka sasa nimeenda kufungua nimekuta bado asali hawajaanza kutengeneza.